Pia timu zote mbili na timu zote za ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo inaanza siku chache zijazo.
Simba sasa hivi wanajiandaa, wanasafiri kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa. Na kikubwa ambacho kinasubiriwa ni uwepo wa goli la mama, kwa sababu hamasa inaongezeka zaidi hapo. Una nini la kuambia wana Simba lakini pia wana Yanga?
Ni kweli timu zote za Yanga na Simba, taarifa tulionayo ni kwamba zitaondoka kuanzia kesho, kesho kutwa zote zinaondoka, zinakwenda kwenye michezo yao ya kimataifa. Kwanza tunawatakia kila la heri kwenye michezo hiyo, wanaanza ugenini, waende wakashinde. Sisi Watanzania tutawasubiri wakija Benjamin Mkapa, tuwashangilie kwa nguvu zote hapa napo wapate matokeo. Tungetamani kuona tunapiga hatua kubwa zaidi ikilinganishwa na msimu uliopita. Sasa kwa upande wa Mheshimiwa Rais, kama kawaida, kwa sababu goli la mama liko pale muda wote kwenye hatua hizi za awali, tunawatakia kila la heri washinde, lakini kama kawaida ikifika kuanzia robo fainali tunaanza zawadi za goli la mama. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri Simba na Yanga, na nadhani tuna Azam na Singida pia wanacheza Confederation, na wenyewe tunawatakia kila la heri wote. Goli la mama litakuwepo kama kawaida. Kwa hiyo wao wacheze, mama atatia mzigo.
Na mheshimiwa, msimu huu mzigo utaongezeka.
Mzigo bado uko vile vile, lakini ngoja kwanza waanze kucheza tuone wanatufurahisha kiasi gani. Kama furaha ikizidi, basi Mheshimiwa Rais anaweza kuamua kuongeza, lakini kwa kweli muhimu tunataka washinde.
Simba walikuwa Misri, Yanga walikuwepo, Azam na kadhalika. Leo Ngao ya Jamii tumeona ambacho Simba wamefanya, lakini pia Yanga wamefanya na kadhalika. Binafsi natamani uongeze nini kwa sababu kuwania kwenye timu za kucheza michuano ya kimataifa na huko wanakutana na timu ambazo pia zinataka kusalia huko.
Kwanza nafurahi kwamba wote wamejiandaa vizuri, yaani timu zote ni nzuri. Unajua ukiwa na mechi ambayo matokeo ni 1-0, manake yeyote alikuwa anaweza kushinda. Tafsiri yake ni kwamba zote zina uwezo. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri wote, naamini watakuja wana nguvu kubwa zaidi na mbinu nyingi zaidi ikilinganishwa na msimu uliopita. Sitamani kuona timu zetu zikiishia robo finali safari hii. Tunataka ziende zaidi.
Unafurahia kipaji cha nani leo ambacho kimesajiliwa kipya pale Msimbazi na pale Yanga?
Kwa kweli sikupay attention sana kwenye vipaji, lakini
Au nani kakukosha zaidi leo?
mimi wachezaji wote wamenifurahisha kusema ukweli. Lakini kwa sababu kuna utaratibu wa kuwa na MVP basi aliyotangazwa basi Pacome Zouzoua.
Pacome.
Anasema anajua.
Anajua. Na mbona wengine nao wanajua.
Neno la mwisho kwa viongozi wa hizi klabu ambazo nne.
Viongozi wa vilabu waendelee kuimarisha timu zao. Wanapoimarisha timu zao pia wanaimarisha timu ya taifa. Na mimi naomba sana timu zetu hizi kubwa, tengenezeni timu, tengenezeni mbinu zote za ushindi, msisahau kutengeneza wachezaji kwa ajili ya timu ya taifa. Hilo ni muhimu. Tukibaki tu na wageni, timu yetu ya taifa inakuwa dhaifu. Najua lina changamoto zake na mjadala ni mrefu, lakini wasiwasahau wachezaji wetu, na nimeona wengi wanawapa nafasi, ni kitu kizuri.